Ongea nawe siku ya leo ni mtumishi wa Mungu Bishop Nasson Ngoy Ngoy, askofu mkuu wa kanisa la Rehoboth Victory Church lenye makao yake mkoani Arusha, Tanzania, East Africa. Kwa hiyo mahali popote ulipo, ninakukaribisha sana kuungana nasi katika ibada hili katika siku ya leo. Leo tunaenda kufundisha somo moja ambalo ni la baraka sana, ambalo tunasema kwa ajili yetu Yesu Kristo amezaliwa. Haleluya. Luka 2:11 anasema hivi, maana katika mji wa Daudi, katika mji wa Daudi, katika mji wa Daudi, katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, naye ndiye Kristo Bwana. Haleluya. Aliye mponyaji wetu, aliye mbariki wetu, aliyekuja na mikono yake imejaa neema juu ya neema, yani na vitu vyako. Haleluya. Vitu vyote ambavyo hunavyo, vitu vyote ulivyopungukiwa katika Krismasi hii, maandiko anasema mikono ya Yesu Kristo imekuja na neema, imekuja na neema. Unapoadhimisha Krismasi hii, hebu mikono ya Yesu Kristo uadhimishe Christmas hii kama vile unaadhimisha birthday yako au ya mtoto wako, ya shemeji yako, ya mke wako na mume wako. Tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu. Huyu Yesu Kristo aliyezaliwa ni Mwokozi wetu. Haleluya. Na mikono yako wakati anazaliwa amekuja ina neema, ina neema, imejaa neema. Yaani neema ina vitu vyako. Haleluya. Ina neema, ina vitu vyako, ina majibu yako. Hallelujah, glory be to God. Say amen. Mikono ya Yesu Kristo ina neema, ina vitu vizuri. Akasema katika Isaya 9 mstari wa 6 hadi 7, akasema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Sikiliza alivyokuja na vitu, mshauri wa ajabu. Akasema ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo kama kulikuwa na nguvu zozote kwa zinakutisha, amezaliwa mwenye nguvu. Haleluya. Tunaadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu mwenye nguvu. Kwa hiyo baba wowote adui, kama roho zozote zilikuwa zinakuchezea rafu za kipepo, za kimizimu, za namna yoyote ile, ulishindwa kabiliana nazo ukazishinda. Sasa amezaliwa mwenye nguvu. Haleluya. Sema kwa jeuri na kwa kuchangamka, sema amezaliwa mwenye nguvu. Amezaliwa mwenye nguvu. Amezaliwa mwenye nguvu. Sema kwa sauti na kwa jeuri. Unataka Mungu akupe nini wewe? Simama, sema kwa jeuri. Amezaliwa mwenye nguvu. Amezaliwa mwenye nguvu kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kuniokoa, kuniokoa, kunipigania, kunifungua katika vifungo vyote, kuniweka huru katika makandamizo yote. Katika jina la Yesu aliye Bwana amezaliwa Yesu Kristo Bwana. Oh, haleluya. Kwa hiyo hapo naambiwa mfalme amezaliwa kwa ajili yetu, ambaye ni shauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Haleluya. Piga makofi sana, shangilia. Yaani nataka niongee na mtu ambaye akielewa nini kilichofanyika leo. Yaani alipozaliwa dunia ilihabarishwa. Wachungaji makondeni walijua, na malaika wakaimba wakasema, jamani, Hosana barikiwa. Amezaliwa jamani, Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Alafu kila upande wanakimbia kupeleka zawadi kumtafuta wapi amezaliwa. Mpaka wengine ambao walikuwa hawajui kama mfalme mwenye nguvu atazaliwa. Ghafla Herode, maandiko anasema kwamba na mwenyewe akapata habari. Mamajusi wanaenda kumtafuta kutaka kujua, wataalamu wa nyota. Hebu nendeni mkapata kujua amezaliwa wapi, na mkishajua aje. Kwa hiyo katika sikukuu ya Christmas, kwa nini wakati mwingine kunakuwa na majali? Yaani kuna kitu kinachoenda kutokea. Ufalme wa giza unapata shida, mizimu inapata shida, mapepo yanapata shida, ufalme wa giza unapata shida, madhabahu ya kipepo anapata shida, maajenti wanapata shida. Na tunatangaza katika jina la Yesu aliye Bwana, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, kwa ajili yetu mfalme amezaliwa, mfalme mwenye nguvu, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, ambaye sasa katika nguvu ya kifalme hakuna ambaye ataweza kukaribia nguvu yake. Kwa tutajifunza tuone Christmas maana yake. Kwa hiyo changamka kwenye Christmas hii.
Kwa kama utachangamka kwenye Krismasi, unataka uje uchangamke lini? Hii ni siku ya kuchangamka. Piga makofi, shangwe, vigelegele, furahi katika jina la Yesu aliye Bwana. Asante sana. Keti. Kwa hiyo hapa akasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Haleluya.